Happy na Morini ni marafiki wanaopendana toka wakiwa wadogo, kwani pindi wanamaliza elimu yao ya sekondari mpaka wanahitimu elimu yao ya chuo kikuu, Happy na Morini hawajawahi kutengana. Ila Happy sasa alikuwa na mchumba wake ambaye naye ni mwanachuo anayesomea masuala ya udokta, na mchumba wa Happy baada ya mwaka mmoja alimaliza elimu yake na akamwahidi mambo mengi sana Happy. Hivyo Happy hakuona swala dogo kwenda kumshirikisha rafiki yake Morini, na akamwambia hivi, hauwezi ukaamini rafiki yangu Morini, Michael anakaribia kwenda kutimiza ndoto yangu, kwani amesema akipata tu kazi akiajiriwa ya udokta tunafunga ndoa. Morini alimwambia Happy, wow, ongera sana rafiki yangu. Kumbe nyuma ya pazia sasa huyo Morini ni anampenda sana mchumba wa Happy ambaye ni Michael shemeji yake, na aliapa kuwa atafanya kampeni yoyote ile kuhakikisha penzi la Happy na Michael linakufa ili Morini sasa aishi na Michael. Maskini Happy alikuwa juu yote hayo, ndio maana alimshirikisha rafiki yake kipenzi mambo yote yanayoendelea kwenye mahusiano yake pasipo kujua kikulacho kinguoni mwako. Basi Morini sasa alifanya kila njia mpaka alipoenda kijijini kwao huko Kasongwe kumfuata bibi yake ili amsaidie kwenye nguvu za kishirikina, na alifanikiwa. Walimtupia mapepo Happy huko mjini, na Happy aliumwa ugonjwa wa ghafla usiojulikana, na alipoenda hospitalini alikuwa tayari ni marehemu. Ndugu jamaa na marafiki walishtuka kwa mpigo mkubwa, imekuwaje Happy umeenda haraka hivi? Watu walilia na kusaga meno. Sio Michael sasa alizimia mara tatu. Wakati wote huo Morini alikuwa yupo jirani sana na Michael akijibembeleza bembeleza, na Michael alimshukuru sana Morini, asante sana Morini, umenipa kampani. Na baada ya mazishi sasa Michael alipewa mic aseme chochote juu ya mchumba wake, akasema nasikitika kusema kwamba nimempoteza mchumba ambaye kwenye familia yao ndo mtoto wa kipekee na ndo yuko peke yake, hajaacha hata mtoto mmoja. Na wapa pole wazazi wake. Ila sasa ili niendelee kumkumbuka mke wangu Happy, maumivu yangu yote na yaweka kwa rafiki yake Morini, hivyo nitamuoa Morini, ndiye atakayeniondolea upweke. Wazazi wa Happy walishukuru sana, kwani Happy na Morini walikuwa ni marafiki waliopendana. Hata shule ikifunga, Morini alikuwa anaenda kulala kwa kina Happy. Hivyo Morini anajulikana vizuri sana kwa kina Happy, na wazazi wa Happy walimuona Morini ni kama mtoto wao wa pili, ila wangejua sasa kwamba Morini ndo adui yao mkubwa, kawaulia watoto wao. Usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Mazishi akafanyika. Michael sasa hakutaka kuchelewesha, aliandaa harusi chap chapu ili amuoe rafiki wake wa Happy ambaye ni Morini, na alipomuoa hakusubiri, maandalizi ya harusi akaanza yakafanyika. Michael sasa alipokuwa anajiandaa kwenda kwenye ukumbi, wakati huo Morini yupo nyumbani akiwa anapambwa, ameletewa mashuhuri wote wanaowafahamu we mjini ili tu wamlembe aende akaolewe na dokta mkubwa ambaye anatibu magonjwa ya moyo na kifua kikuu ambacho kimekauka. Morini sasa akiwa anapambwa alipigiwa simu kuangalia ni nani anayepiga, akaona ni mume wake ambaye ni nani? Michael. Akajiwazia moyoni kwamba mume wangu ananiambia mke wangu uko wapi? Emu wai twende ukumbini. Morini akapokea ile simu. Alipopokea ile simu alishtuka kuona mbona mazingira yaliyopo kama watu wanahuzunika, kuna vilio vya chini chini. Akatahamaki aliposikia sauti ya mwanaume ambayo ilikuwa ikiongea kwa majonzi kwamba samahani dada, hivi unamjua Michael? Morini alishtuka tena kwa wasiwasi akajibu, ndiyo namjua, kwani kuna nini? Yule mkaka akamwambia, hii simu nimetoa mfukoni mwake na mwili wake umeisha baada ya kupata ajali kubwa sana, na inaonekana walikuwa wanawahi kwenye sherehe, hivyo wote wamefia kwenye gari, bwana harusi na wapambe zake wote. Morini alishtuka, jicho lilimtoka, simu ikaanguka, alichanganyikiwa, kichwa kilimuuma, huku anainuka eleweke anakoenda. Wakamvuta, nini tatizo? Emtulia, sima nawaambia jamani, Michael amepata ajali, nasemekana amekufa. Watu wakatamaki, hapana, haiwezekani, Michael ana nini kwani? Twendeni tukathibitishe. Kwenda kweli, wanafika eneo la tukio, wanakuta ni ajali kubwa sana, ni kina Michael alikuwa Wamechelewa ukumbini, hivyo wamefia wote hapo hapo. MORENY sasa alilia sana, kwani alijua Mwenyezi Mungu amelipa kwa ajili ya Happy. Ona sasa MORENY amekosa vyote, rafiki yake kipenzi Happy kamuua, na mwanaume aliyempenda maishani kafa kwa ajali. Hailiki mpaka ichemke. We komenti tu hapo chini sasa, rest in peace Happy. Alafu MORENY sasa sikanua utumbo, haitakiwi aogope nzi kwa sababu usiku kuna mbu tena wanamsubiri. Suti sasa lazima niwapime. Rafiki yako ndiyo adui yako, adui hatoki mbali. Wewe usidharau miguu ya kuku, ndiyo imebeba mboga.